Midada, mambo vipi? Ah, umependeza.
Asante.
Unaitwa nani? We midada, mbona kimya? Kwani unakaa wapi?
Mbona maswali mengi?
Midada, mi naitwa PDG mtoto mdogo, pesa makaratasi, hasara Rolex, pesa milioni matumizi. Mi naitwa mi PDG mtoto kutoka Kongo. Misupu yote shingapi? Hii misupu yote na mikulipia mimi mwenyewe. Michapati, misupu yote nalipa mimi. Mi brother, michapati yote misupu nalipa mimi peke yangu na mipesa. Mtoto kutoka Kongo, mtoto ya Kongo mani na mipesa mingi, begi imejaa ndani ya pesa.
Kwa hiyo supu na chapati talipa.
Midada, mbona na miwasiwasi? Mi na mipesa mingi, nitalipa mimi misupu, michapati, nitalipa mimi yote. Poa, tutakutana huko, utanipa namba. Ami, mitoto ya Mitanzania mizuri.
Nipo hoi taabani, mashaka mahaba juu yako, napokutizama moyo unadunda.
Blaza, hii hela hii nitampa mhudumu, akija cheki mtaikuta. Usiwaze mi blaza, nimelipa kila kitu.
Mashaka mahaba juu yako, napokutizama moyo unadunda.
Ninaomba minamba ya simu basi.
Kutaka vipi wewe? Mbona kaa king'ang'anizi? Eh? Wewe vipi?
Midada Mitanzania hii mizuri sana. Mi ni
Nipo hoi taabani, mashaka mahaba juu yako, napokutizama moyo unadunda. Laiti unge nipo hoi taabani, mashaka mahaba juu yako, napokutizama moyo unadunda. Laiti ungejua navyokufa juu yako, sina hali, nipo hoi taabani, mashaka mahaba juu yako, napokutizama moyo unadunda. Laiti ungejua navyokufa juu.
Nisimama basi nikwambie.
Eh, kaka vipi? Eh, wewe vipi?
Wewe midada.
Mbona king'ang'anizi?
Wewe midada, mimi nimekununulia misupu pale, minyama mingi, hutaki kunipa minamba ya simu.
Kwa hiyo supu hiyo shilingi ngapi?
Misupu simelipa shilingi 10,000.
Alafu nilikuomba si shobo zako ulishobokea gundu. Naomba niache kaka. Kaa mbali na mimi, umenielewa eh?
Midada jamani, niondoe mihuruma basi. Mitoto mizuri. Acha
Wewe kaka, mbona uelewi? Wewe vipi wewe?
midada basi.
Kaka vipi? Kaka, naomba tusiharibiane siku, umenielewa eh? Naomba niache.
Midada basi, naomba basi.
Vipi? Kaka, nitakuitia mwizi. Nitakuitia mwizi.
Mwizi tena?
Nahesabu mpaka tatu. Moja, mbili.
Da.
Mwi. Halo.
Halo?
Eh, ala. Poa. Ah, unajua bibi kuna mtu
Nimekutana naye njiani amenikwaza hatari. Sikuweza kutokea.
kama vipi mpenzi wangu, naomba tukutane pale pale tunapokutana.
Sawa mpenzi wangu, nakuja.
Ah, poa.
Napokutizama moyo
Braza vipi?
Nikuulize wewe, njia yote uioni mpaka tupigane kikumbo hapa ndugu yangu?
Ah, mi braza nini? Unajua mi mwanamke mi Tanzania ni mizuri, ukimitongoza inakuitia mimwizi. Ah, braza, usinizingue.
Ndugu yangu angalia bwana, Dar es Salaam hapa ukiichua mwizi hapa.
Braza shuka, usiwape watu faida.
Kushuka kunasaidia nini?
Ah, mi braza bwana, umechafia mikoti yangu.
Kuwa makini ndugu yangu, mjini hapa.
Nini bwana, mi braza, tulia basi.
Shauri zako.
Napokutizama bani mashaka mahaba juu yako, napokutizama moyo unadunda, laiti ungejua navyokufa.
Aro. Mi naitwa mipedeze mtoto mdogo pesa makaratasi hasara roho. Upo hapo miofisini? Nakuletea mikoti yangu imemichafuka sana. Si unajua mi Tanzania kuna mivumbi mingi. Mimichafuka sana mikoti yangu. Na imekuletea sasa hivi basi unifanyie maharakati. Sawa. Okay, sasa hivi na mikuletea mikoti yangu. Si unajua sisi wenye mipesa mingi sana ndani na mibegi miwili ya mipesa. Sawa, na mikuletea mi sasa hivi, ukae hapo hapo. Okay. Ah, wewe usimijali, mipesa ipo ya kutosha. Aya, okay, mimi namikuletea sasa hivi. Nisubiri mi hapo ofisini.
Nipo hoi taabani mashaka mahaba juu yako, napokutizama moyo unadunda, napokutizama
Hapa itabidi tubadilishe sehemu ya kukaa kwa kweli. Manake umlima nishachoka kwa kweli. Hiki kilima kishanichosha.
Mvivu mpenzi wangu na wewe. Bado kijana unajichosha hivi.
Niambie.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Naona umenisubiria mpaka umechoka.
Yaani nimekaa muda mrefu, nimeboeka.
Pole. Unajua mlima bwana, kutoka huko mpaka huko, ndio maana nakwambia tubadilishe hii sehemu. Bwana.
Ni vizuri bwana, kitambi kipungue pungue.
Kweli. Vipi lakini? Mwaga mpya.
Sasa sielewi hapa, nina njaa, njaa inaniuma. Yaani nina njaa hatari hapa nilipo. Yaani hata sielewi. Tumbo lote linaniuma.
Sawa. Ehe, unataka kula nini sasa leo?
Leo nina hamu na chipsi kuku.
Mpenzi wangu. Okay, sasa sikiliza. Mimi nina hela ya chips kavu. Sawa. Hiyo chips kuku utakula usiku mpenzi wangu. Sawa?
Sawa.
Na hii nibaki nayo ya kahawa.
Poa. Kwa hiyo tunaongozana.
Wewe tu, si nimekuja kwa ajili yako.
Twende basi.
Haya. Yaani mlima. Hapa.
Nipo hoi taabani mashaka mahaba juu yako, napokutizama moyo unadunda, laiti ungejua navyokufa juu yako.
Mambo vipi?
Safi karibu.
Asante sana mi dada, wewe ndio nilikuwa naongea nawe kwenye misimu.
Ya, mimi ndio dada.
Wewe ndio midobi anayefua minguo. Ehe. Mbona mitanzania mnafua kutumia mikono, mtumii mi mashine?
Yaani mikono ndio inatakata kuliko hata mashine.
Kweli? Sasa sisi Mikongo tumeshazoea tunatumia mashine, sio kutumia mikono, inachoka. Aya, okay, kwa shika mikoti yako. Kwa hiyo midada nirudi mida misa ngapi?
Kama mida ya jioni.
Mida ya misa 12 ndio mirudi mikoti metiari. Kweli? Mimi naitwa MPDG mtoto mdogo pesa mi makaratasi hasara Rolex pesa milioni matumizi na mipesa mingi sana. Nataka nikulipe kwa midora kwa mipesa ya Kitanzania.
Mimi naomba unilipe kwa dola.
Kwa midora. Ah, okay, haina shida nitakulipa kwa midora. Ah, basi usijali midora mi nayo mingi mindani na mibegi miwili. Hey, yani wewe mwenyewe mpaka utamifurahi. Usimijali, usimijali nyie watoto wa Mitanzania ni wazuri sana na wapenda sana.
Kwa hiyo saa 12 nitakuta mitiari.
Tayari kila kitu.
Na mimi hiyo saa 12 nakuletea midora yako, unanipa mikoki yangu. Umenielewa? Usijali midada. Bye.
Nipo hoi taabani, mashaka mahaba juu yako, napokutizama moyo unadunda, laiti ungejua navyokufa juu yako. Sina hali, nipo hoi taabani, mashaka
Kaka mambo.
Poa.
Samani, we ni mwenyeji mtaa huu?
Mi mwenyeji sana hapa, mkivuka mibarabara wapi tip top kule pote wananijua mi pale wapi huko.
Nilikuwa naomba unisaidie unionyeshe sehemu wanapopika chipsi nzuri. Kuna sehemu nimenunua ni chipsi ni mbaya.
Mbaya. Okay, kuna jamaa mmoja anaitwa Msama Chips kule anapika michipsi mizuri, minyama ya kuchoma ile, mipaja mikuku, mi mayai, mi nini, kila kitu kipo kule.
Asante, naomba unipeleke.
Nikupeleke? Unaweza ukatupa hiyo michipsi mibovu hiyo.
Natupa kweli. Ya tu nipeleke.
Haina shida, hayo matupe machips hayo.
Haya.
Twenzetu bwana, mtoto mzuri twende.
taabani, mashaka mahaba juu yako, napokutizama.
Mama Sofi.
Yes.
Hapa ndio kwa Msama Chips. Chips nzuri sana.
Nimepapenda, ni pazuri kweli.
Mudumu.
Ah, kaka.
Na mama.
Kaka yupo. Kaka niweke chips kavu.
Ah, mama. Unaagizaje chips kavu? We mtoto mzuri. Tanzania watoto wazuri hawaagizi chips kavu. Kuna vidali, kuna nyama choma, kuna ndizi za kuchoma. Agiza vyote mimi nalipa Mama Sofi. Agiza chips.
Basi naomba nipatie kidali hapa pamoja na ndizi. Ndizi nazo pia niwekee. Yaani ndizi niwekee mbili. Alafu na hii chips kavu na kidali. Alafu kwa kila kitu kasoro pilipili tu siweke.
Vyote unamaliza, vyote mimi nalipa. Vyote tena. Mtoto mzuri. Ah, Mama Sofi, we ni mzuri sana. Mimi naitwa PDG, mtoto mdogo, pesa makaratasi ya sara roho.
Asante.
Taxi pesa milioni matumizi.
Hayo majina.
Nitakununulia macheni mengi mtoto Sofi. Sio kama silver nimenunua Kongo haya.
Nimeyapenda. Haya.
Macheni. Haya Mama Sofi.
Asante. Asante.
Haya poa.
Haya.
Oya. Sikia. Unasikia brother? Usijali. Muda si mrefu nafuatilia namba hapo afu nakuja kulipa hela yako. Mimi mitoto kutoka ya Kongo. Usiwe na miwasiwasi. Mimi naenda sasa hivi nachukua minamba pale kwa misista, nakuja na kulipa mipesa yako. Ah, brother, sisi ma PDG usiwe na shida na mipesa. Mipesa mimi nayo mingi sana. Wewe subiri kidogo, nafuatilia minamba pale afu narudi na kukupa mipesa yako mdogo.
Sawa, nipe kabisa hela.
Ah, midogo, mi naitwa mi PDG, mitoto midogo na mipesa mingi sana. Usijali nikija na kukupa mipesa yako. Unajua nini mi brother? Mi brother usiwe na wasiwasi. Mimi ni mtoto kutoka Kongo, PDG mtoto mdogo, pesa makaratasi. Tunaona na micheni mingi, mizahabu nini, nimevaa misiliva, wewe usiwe na miwasiwasi.
Sawa, natakiwa ulipe au la uongee na bosi sababu ameshika.
Sasa hivi nakuletea mipesa yako, usijali.
Bado ongea na bosi.
Yaani hapo ukinipiga picha tunagombana.
Ni bosi. Huyu ni mhudumu, nimemhudumia mimdada hapa. Kamupa michipsi, mipaja, minini, lakini mimi nataka nifate minamba alafu nikitoka miuko na kuletea mipesa yako.
Mimi ndugu yangu, si unajua kama biashara hiyo.
Ni bosi, una wasiwasi gani? Mimi ni mtoto mipesa mingi.
Ndugu hapa, ndugu yangu, atakiwa usikie na biashara ya watu. Hii ni biashara, lipa kwanza afu ndio fanye mambo yako. Sasa
Sikia mibosi, mimi PDG kutoka Mikongomani. Unaona micheni, misiliva, minini, migorodi. Nikitoka mikule kuchukua minamba mimi nakuletea mipesa yako.
bwana, ndugu yangu, hii biashara, wewe naona unanitania. Wewe kama hela huna sema nisubiri hapo.
Kuelewa ninavyokupenda, sikati tamaa, ipo siku utaelewa. Mahabati ndani ya moyo yamejaa. Kuelewa ninavyo ninavyokufa juu yako, napokutizama moyo unadunda. Laiti ungejua navyokufa juu yako. Sina hali, nipo hoi taabani, mashaka mahaba juu yako. Hutaki kuelewa ninavyokupenda, sikati tamaa, ipo siku utaelewa. Mahabati ndani ya moyo yamejaa, laiti ninavyokufa juu yako, napokutizama.
Nakuja sasa hivi shoga yangu, muda huu naingia. Nakuja. He, unashindwa kuniamini. Nakuja sasa hivi. Haya poa. He, shoga yangu.
Ah, vipi?
Safi.
Na asante.
Karibu. Yaani unabaki usingenikuta. Nimekuja sasa hivi tu nilivyobadilisha nguo tu, kuna sehemu nimepigiwa simu mara moja. Sasa hata kula kwenyewe sijala. Karibu.
Nasikia vinanukia nukia huko.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu, nasikia vichips kuku kama vinanukia hatari.
Shoga yangu, nipata bonge la boss. Karibu kae.
Asante shoga yangu.
Njoo kae tu tuongee fasta fasta ni wahi.
Sasa shoga yangu, silikuwa kama tunakula kwa tunaongea.
Shoga yangu, inachelewa.
Ya mchoyo.
Nachelewa shoga.
Warembo.
Tupo karibu.
Mbona hai hai?
Shoga yangu na haraka. Kuna sehemu nimepigiwa simu ya ghafla ghafla we hata.
Ewe tena. Hebu ngoja nikae hapa maana na bonge la dili nimekuja kuwahi.
Karibu.
We.
Ehe.
Ah.
Kwa hiyo kwanza hata niziweke hapa ili nisikie hilo dili kwanza. Leo unaponikosha.
Mchoyo mbea huyu. Kuna mkaka amekuja pale nyumbani ameletea kocha yake nimfulie. Mwenyewe anajiita PDG. Anavyoonekana ana hela lakini ukimwona ni mtu wa kawaida huko.
We.
Yukoje? Maana nilivyokuwa mbea na mimi.
Wewe tena. Yaani mkaka yenyewe anaongea Kikongo Kikongo, yani kama yule ni naona yule ni Mkongo yule. Maana hata alivyo anavyoongea ongea yake ni Mkongo ni Mkongo. Yaani ana macheni cheni, kavaa eleni hivi, amevaa na kofia nyekundu. Mpaka anataka kulipa na dola, wewe ushawahi kulipa na dola wewe?
Shoga yangu.
Makubwa.
Umeona?
Kwa shoga yangu naletea dili. Kama vipi tumchune?
Hebu ngoja. Au ndio aliyenunulia hizi chipsi? Kuna bosi mmoja nimekutana naye njiani. Nimenunua chipsi huko, chipsi zilikuwa mbaya. Sasa katika kuja kuja nikaambiaje, nikamkuta yeye, nikamsalimia kaka, mambo, naomba nionyeshe sehemu anapouza chipsi. Akaniambia sawa, tu nikupeleke sehemu ya chips. Nilivyoenda nikaagiza chips yangu kavu. Sio jua tena ndugu yangu, maisha yetu yalivyo. Siku hiyo jana nimedanga sijapata hata 100. Akaniambiaje, mtoto wake utaagizaje chips kavu?
Agiza mikuku, minini, mindizi nini, mimi nitalipa. Umeona anaongea kama sauti ya Kikongo Kongo sijui. Basi. Basi mimi niliagiza ndo hizi hapa nimekuja. Sasa kabla hata nilivyoingia ndani bado na nani nikapigiwa simu ya ghafla. Ndo nikachange nguo faster, hata kula kwenyewe sijala. Ndo nakuona shoga yangu nakuja.
Yaani mimi kuna mkaka mmoja asubuhi nimekutana naye shoga yangu. Lakini yule kaka kavaa cheni. Licheni likubwa kubwa hivi shingoni. Alafu ana eleni sikioni. Alafu ana kikofia hivi chekundu. Ameninunulia supu na chapati. Asubuhi shoga yangu. Kama kawaida yangu mimi kwenda kununua visupu supu tena.
Huyo mtu mbona?
Shoga yangu nikakutana naye akanunulia supu na chapati. Nimekunywa shoga yangu.
Huyo mtu mbona kama mtamu sasa?
Na anajiita PDG.
Huyo PDG. Yaani anaongea Kikongo na kwambia anaonekana hana hela huyo mbaba huyo. Ni mkaka tu fulani wa kawaida tu. Kwa hiyo wangu nimeletea dili. Kama mtalipokea haya, kama mtapuuza mtajua wenyewe. Mimi nimewaletea dili. Kama vipi? Mumchune tupate vijihela. Unajua maisha yenyewe magumu hapa mjini hapa.
Shoga yangu mchune.
Shoga yangu.
Mimi nakubaliki. Yaani wewe ndo kama mimi.
Mchukue wewe.
Yaani
Uone shida nini kumchukua mpaka naomba mtu amchukue.
Sisi ndo hapo.
Shoga yangu. Alikuwa ananifuatafuata. Alivyonunulia ile supu, alikuwa ananisumbua hatari. Ananifuatafuata kwa anataka namba ya simu. Si nikamjibu shit. Nilimchamba, nilimjibu shortcut.
Na kama kawaida yako maneno yako.
Shoga yangu, aweze taka nipenda mimi.
Yaani huyo mambo yake hata hakui rafiki yangu.
Shoga mchukue huyu.
Sasa mimi namba hajaomba.
Namba ndio najua hajakuomba. Ila yule mkaka anakuja jioni kuchukua koti lake. Akija mimi nitamwomba namba. Ikishindikana kwenye namba, mimi na mtaalamu wangu upo. Yaani ikishindikana kwenye mambo ya namba tunafanya mambo ya ndumba tu. Tunamweka hapa.
Umeona eh?
Wow. Hey. We, hey.
Ana mipango.
Halo, nitakavyomfanyia sasa. Shoga yangu na ukubali.
Watu na mipango yao mjini upo.
Sasa mjini utakaje na njaa mtoto wa kike wewe, subiri.
Hamna kuniangusha.
Yaani nitakavyomjaza hapa. Oya, si unajua kama kato yangu.
Ushatafuniwa bado kumeza.
Oya, subiri. Kwa hiyo shoga yangu mimi naona kama nachelewa.
Wewe nenda, lakini habari ndio nimekuja kukupa mchongo. Kwa hiyo ole wako uje kuharibu shoga yangu.
Siwezi kuharibu mimi wewe unavyojua ninavyopenda hela. Eti ni haribu. Hey, labda so mimi napenda hela.
Mahabati ndani ya moyo yamejaa, laiti ninavyokufa juu yako, napokutizama moyo unadunda, laiti ungejua ninavyokufa juu
Brother, samani kidogo.
Yes.
Hivi nikuulize kitu.
Uliza bro, endelea na moyo. Kila mtu ana mambo yake ujue. Endelea na mambo yako. Unasemaje?
Haujanionea mdada mmoja hivi mweupe mweupe hivi ana manywele nywele ana mashape kidogo hivi? Hujanionea huko?
What the fuck? What you talking about? Wanaongelea kuhusu baby mama umejaa hapa mjini. Huu mji una wanawake wengi wazuri. Si umenielewa eh? Sasa unaviniambia mtoto mmoja mzuri, sio na mapaja papaja, sijui yukoje yukoje na manywele mengi. Kuna wengine wana hadi vichaka. Hem, chukua time, huu mji una mambo mengi man. Unaniuliza maswali gani?
Ah, brother, basi nilikuwa nakuuliza tu kama umekutana naye huko. Asante sana.
Tunaenda na muda huu mji.
utaelewa. Mahabati ndani ya moyo yamejaa, laiti ninavyokufa juu yako, napokutizama
Mbona vipi, mbona hai hai?
Wewe acha tu mke wangu. Maana napigia simu ya dharura hapa. Kuna rafiki yangu kakamatwa hapo kituo cha polisi. Kwa takia mimi niende nikamtoe, maana hakuna mtoto wa kumtoa.
Kwa hiyo
Ndio hivyo takia niende kwa nikashughulikie hilo swala. Sasa sikia. Kuna hivi hapa vitu. Usichekelee, sio vyako, vya watu hivi. Hivyo vitu ni vya mtu. Alichukua viazi pale, amnunulia msichana pale, afu hela kulipa hana. Kwa hiyo nikamchukulia hivyo vitu, alete hela yangu, nimpe vitu vyake. Umeona? Kama sio hivyo tafuta mteja hivyo vitu viuze. Yeye atakapokuja tunakata hela yetu, itabaki tujue kufanyaje, kama tumrudishia kufanyaje.
mimi nikajua mnaniletea mimi mume wangu.
Na bwana mwanamke tafadhali si sasa.
Ngoja mimi niwahi basi.
Ah, ila wahi kurudi.
Na mimi sichelewe. Sasa tu nishughulikie.
Kingali ngali kingali ngali auno lusasa lagwa kuinuka lelo kingali ngali kingali ngali auno lusasa lagwa kuinuka kingali ngali kingali ngali auno lusasa lagwa kuinuka lelo kingali ngali kingali ngali.
Odi.
Karibu. Auno lusasa lagwa kuinuka kingali ngali kingali ngali. Vua viatu hapo. Unashtuka nini?
Nimeleta shoga yangu.
Sawa, karibu. Uelezee shida yako. Karibuni.
Mganga, naomba unisaidie. Kuna mwanaume nimempenda, ana hela, magari, ana maisha mazuri. Sasa naomba niishi naye, anithamini, kila ninachokihitaji kwake yeye awe ananipatia kwa wakati. Kwa hiyo mganga, naomba unisaidie, yani unipe dawa ya kwenda kumstiri kabisa, yani kila atakapotembea popote pale, yani hamna mwanamke amuone wala mtu yoyote, yani anione mimi peke yangu. Mganga, naomba unisaidie. Ndio mganga, nisaidie.
Auno lusasa lagwa kuinuka kingali ngali kingali ngali. Auno lusasa lagwa kuinuka lelo kingali ngali. Auno lusasa lagwa kuinuka kingali ngali. Auno lusasa lagwa kuinuka lelo kingali ngali kingali. Unampenda kweli?
Ndio nampenda.
Unampenda kweli?
Nampenda.
Narudia tena, unampenda kweli?
Ndio nampenda mganga.
Nakuuliza hivi mara tatu na maana yako. Hii dawa nitakayekupa ni kali sana. Tena ina masharti.
Ndio mganga.
Ukizembea kwenye masharti utapotea. Dawa yangu ni kali. Huyu mtu atakuwa anakupenda mno. Sio tena mtoto wa watu anakupenda ukaja kumnyanyasa mtoto wa watu. Sawa, nitakupa dawa.
Siwezi.
Shika hii dawa. Hii dawa inaitwa Shuntama. Hii dawa ni kali mno. Hakikisha unamwekea kwenye chakula. Chakula hicho mnakula wewe na yeye. Asile mtu yoyote zaidi ya nyinyi. Unatia nia yako kabla hujaweka kwenye chakula. Ukishatia nia kwenye chakula, mnakula chakula. Atakuwa chini yako, atakusikiliza kila kitu unachokihitaji.
Na anaitumia siku ngapi?
Yaani mara moja tu. Ukimwekea kwenye chakula akila basi imeisha.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Kuna lingine?
Hapana mganga, hamna lingine.
Keni sadaka zenu na Mungu.
Asante mganga.
Yule mganga yuko vizuri hatari. Mimi nimependa. Shoga yangu asante. Yaani wewe najua mambo yote ataisha.
Mganga yuko vizuri. Shoga yetu hivi, mbona hapa sijakuelewa kulikoni? Unajua mpaka nimeogopa. Wewe umemuelewa kweli kwa shoga?
Mimi sijamuelewa. Mara tumefika nikaona mwenzangu kashikwa na butwa akaangusha mpaka simu chini. Ha! Nini? Sijamuelewa.
Hebu tuambie kwanza kulikoni?
Shoga yangu, yule mganga tuliomkuta pale, yule ndio yule mwanamume ambaye nilikwambiaga ananisaidiaga, ananipaga hela ya kula. Nikikoa tu kidogo kaa, yule ndo anaonisaidia.
Ndio yule.
Ehe.
Mbona mganga tena? Hey. Shoga yangu. Umefeli wapi mpaka sasa unaingia kwa waganga shoga yangu?
Sasa mimi niko najua.
Tunacheka kama mazuri. Shoga yangu ujanja wako wote.
Hao ndio maana anavaa mingo mekundu ah.
Na inafanana kabisa nguo tulizozikuta na bwana.
Yaani nyinyi sio taka kunicheka. Yaani baba mnishauri mnanicheka tena.
Wewe unavyoona tutakushauri kitu gani? Wakati bwana ndo kama yule mganga shoga yangu, inabidi kupambana na hali yako.
Maana naona
Kazi wake mnakurupuka. Mkipata wanaume, amjui anafanya kazi gani? Kurupuka kurupuka. Umeona umeabananga. Mganga ndio yule pale, pambana na hali yako.
Sasa kwani mnanicheka? Kwani mimi nilijua kama mganga?
Shoga yangu. Ulipofikia tena basi. Mpaka mganga. Uliza shoga yangu, sio unapalamia tu.
Kweli shoga yangu umekurupuka. Na ndio maana wanaume.
Ngoja kwanza kabla hata nijifunge kwanza, naona kama sijajifunga vizuri.
Sasa Sasa mimi nilijua au mimi naota?
Shoga yangu nishikie hivi.
Si nilipofika tu pale nimebuma naye, naingia tu nakutana naye. Mimi nilijua ndugu zangu.
Kule shoga yangu umekurupuka. Inabidi upambane na mganga wako, yaani aendelee kukuroga huko maana shoga yetu sasa.
Kwa hiyo shoga yangu sasa hivi umekuwa mtu wa tunguli eti.
Ha, kama shoga zangu mnanisema vibaya hivyo.
Na ndio maana mekundu hata mbaya haeleweki.
Shoga yangu ndio kweli tulivyoenda nguo zinafanana au mlipanga kuvaa hizo nguo mlijadili? Ulikuwa unatutega tu kumbe ni
Yaani nyinyi mashoga zangu leo ndio mnanisema hivi, mnanisema vibaya, mnanichamba nyinyi. Yaani badala ya kunishauri mnanisema, hata sijategemea. Yaani siamini na sijategemea. Asanteni sana, nashukuru. Mungu awajalie.
Halo.
Nenda mwana kwenda wewe.
Endelea.
Ndio maana hata nguo hujanyosha kaka nimevaa nguo nyekundu kaka.
Ni nguo ilivyopauka shoga yangu huyo.
Shachuza.
Ana maisha huyo.